Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
This is Moz Public TV. Call me Mr. Baro, the king of all black men. Underscore the world wide one, that's my name. Leo bana kwenye Moz Public TV tunaishi na kocha wa timu ya AB3. Leo ikumbukwe ndo final, mechi ambayo ilikuwa inatakiwa ichezwe tarehe 5 mwezi wa 5 2024, but iliweza kusogezwa mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 2024, ndo leo imekaribia. Siku yenyewe tunaishi na kocha kama jinsi unavyoona wachezaji kule bado wanajipasha na watoto wao. Si tukaona tuchukue kocha tuongee naye, tupige naye story, atueleze moja mbili tatu kuhusiana na jinsi wamejipanga kwenye mechi hii. Habari ya saizi kocha?
Salama baba.
Mzima?
Mzima kidogo.
Wa afya kabisa.
Asante, ni mimi mzima kabisa wa afya.
Kwa wale wasio kufahamu kwa jina, pengine wangetaka kufahamu kwa jina kidogo.
Ya ndio, mi kwa majina naitwa Mbokani Mzaliwa.
Right.
Ya.
Yes. Mechi kama hii ya leo umejiandaaje hasa?
Ya, mechi kama ya leo kwa kweli nimejiandaa vizuri na nilikuwa na muda mzuri wa kujiandaa na nahisi kama mnavyokiona kikosi pale kiko vizuri. Kwa hiyo tunatarajia tu au tunasubiri zile dakika zieneza mchezo kuanza ili tuingie uwanjani tukaanze, lakini maandalizi yangu ni mazuri sana.
Yes.
Ndio.
Kuna ile ya kusema Bilombe ni moja ya timu kubwa sana hapa kwetu nyumbani. AB3 toka mwaka 1062 mpaka sasa hivi ilikuwa bado haijawahi chukua final. So wakati huu kama huu umeweza kuifikisha final timu yako, wewe kama wewe unajisikiaje hasa ndani ya roho yako?
Ya, mimi najihisi furaha sana kweli, kama ulivyosema kwamba Bilombe ni timu ambayo haipingiki kweli, ni timu kubwa katika historia ya kambi, lakini palipo na mkubwa lazima huwa kuna wapili, watatu, wanne, na sina hofu kweli, nimekutana na timu kubwa na nahisi kihistoria hii ni fainali yangu ya pili. Ya kwanza ilipigwa kwenye uwanja wa M ya pili kule, nilikuwa bado nacheza mimi. Ya, na hii ni ya pili, kwa hiyo najihisi sana furaha na faraja sana, haswa sana ninavyoona kikosi changu gisi kilivyo, vijana wako makini, wako imara ya, yani kila mtu akiwaona ataridhika na kiwango. Kwa hiyo sina shaka, sina hofu kwa kuwa fainali ya leo nilitazamia kweli iwe hivi, kwa kuwa nimeshafanyia timu mambo mengi, lakini kufika fainali mara mbili toka 1996 hii ndo fainali ya pili. Kwa hiyo nitoe hofu kwa watu kwamba hii ni lazima kitu kieleweke, na imani kwa kuwa vijana wangu wako vizuri. Yes.
Kocha kama kocha mnamsikia namna gani alivyoongea. Final mbili hii hapa lazima aichukue. Si tupo hapa macho yetu dakika 90 ndani ya uwanja. Tupo naye kocha, tunaendelea kupiga naye story. Kocha, najua umepambana na mambo mengi sana kutoka mwanzo mpaka saa hapa mlipofika. Ni changamoto gani ambazo mlikutana nazo kutoka mwanzo mpaka sasa hivi?
Ya, changamoto zipo huwa ni nyingi tu, unajua paliko na watu lazima pawepo na changamoto. Ya, na kuna staili za kumudu hizo changamoto, unaweza ukawe nazo nyingi, lakini cha kwanza ni uvumilivu. Ya, cha pili uwe na moyo tu ule wa kupenda kitu ambacho umekisimamia basi. Na hisi hata pakiwepo na changamoto, ukiwa una moyo, una uvumilivu, lazima utamudu kila changamoto ikija. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi tu, mara timu ikiingia kwenye ligi kama hivi inatoka kwenye awamu ya pili ya kwanza ile, kuna changamoto nyingi tu. Kwa hiyo hilo linatupa sisi walimu kwamba kuonekana labda hatusimamii vijana wetu vizuri, lakini kiimani tunawasimamia vizuri, ila hayo ndo matokeo ya soka. Kwa hiyo changamoto zote nimezimudu kama mwalimu.
Mimi nataka tumalize na mwisho ni kuachie nafasi ya kuendelea kufunza wanafunzi wako, yani wachezaji wako. Neno la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi na mashabiki kwa ujumla wa AB3.
Ya, mimi kwa kweli nina furaha sana na niwaambie mashabiki wawe kama mimi, maana sina hofu, sina shaka. Naona moyoni kuna mwanga mzuri. Kwa hiyo hata mashabiki niwape imani kabisa kwamba tumejiandaa kupambana na ahadi yetu kupambana mpaka tufike mwisho. Ina maana ni kama sisi wachimba kaburi hatuchoki.
Na leo lazima tupate ule mwanandani, ndo kitakachoasiria kwamba kweli tulipambana. Kwa hiyo mashabiki niwape moyo, tuwe kwa pamoja, tupeni imani kwamba kombe lazima tuende nalo nyumbani.
Bana, kama jinsi alivyosema mkufunzi wa timu ya AB3, kombe lazima iende nyumbani. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Ulikuwa na Moz Public TV. Tunamaliza kama hivi. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.